Uwanja wa Geita umeanza kutumia kuanzia tarehe 1 mwezi Januari 2021. Ilikuwa ni tarehe 9 kwa upande wa operations kwenye commercial. Kwa kipindi chote hichi tunahudumia ndege ya Tanzania kwa muda wa kipindi cha mwaka mmoja sasa. Na kwa upande wa movement za ndege tushahudumia abiria inbound and outbound kama 3,000. Yaani kwa mwezi on average ni kama abiria 250 mpaka 300 ambao wanatumia kiwanja hiki. Na safari zetu ni kutoka Dar es Salaam kuja hapa Geita, wanakwenda Mwanza, wanarudi Dar es Salaam. Na kama alivyosema uwanja huu wa ndege wa Geita kwamba hili jengo ambalo tuliopo ni temporary terminal building. Ilijengwa purpose kwa ajili ya VIP, lakini baada ya kushauriana technical team kafanya partitions ambayo tunaiona ya kuweza kugawa jengo hili kwa pande kuu mbili. Hapa tulipo ni sehemu ya wanapondokea abiria, departure. Baada ya kuingia abiria watakaguliwa, afu and then watakuja katika checking counter, watasubiri hapa sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili kama abiria ni wengi watakaa hapa ndani. Lakini upande wa pili wa hili jengo wa hii partitions ni sehemu ya arrival, wanaowasili, kwa sababu hawapaswi kuonana kati ambao wanawasili na wanaondoka. Lakini katika partition hii upande wa juu tuligawa sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, wing ya kwanza ilikuwa ni upande wa VIP kwa ajili ya viongozi, na wing ya pili kwa ajili ya ofisi ya stafu pamoja na meneja ya kiwanja. Hiyo ndo partitions ya jengo zima kwa kipindi hichi. Lakini pia katika shughuli nyingine ambayo tunazifanya licha ya kuhudumia hiyo ndege ambayo ni ipo katika scheduled flight, kwa ndege nyingine ambayo ni ad hoc flight ambazo zinakuja katika ratiba ambayo ina ratiba maalum. Ni sababu ndege za kijeshi, za kiserikali, lakini pia na TANAPA wanatumia sana uwanja huu kwa ajili ya shughuli zao za operations. Na nikiongezea hapo, tuna shughuli kidogo za kibiashara. Tuna watoa huduma watatu ambao wana mikataba. Wa kwanza ni ground handler ambaye ni Kenkans ambao hudumia ndege ya Tanzania kwa niaba ya ATC. Lakini pia tuna mtoa huduma mwingine ambaye anafanya huduma ya wrapping kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana. Kama unaona pembeni yangu hapa kuna mashine, kama una mzigo, kama ni samaki au mazao mengine, tunafanya wrapping. Kwa ni mtoa huduma ambaye walishindanishwa huduma akapata, akapewa mkataba. Mtoa huduma wa tatu ni Veronica Odiambo ambaye ana kioski hapa Kimini kama supermarket kwa ajili ya refreshment. Kipindi ambacho abiria wanaweza wanasubiri, anaweza kupata vinywaji, akapata bites. Kwa hiyo tumeweka kwa lengo la kuweza kuboresha huduma ambazo tunazitoa. Lakini tunaamini siku zinavyozidi kwenda mbele na watoa huduma wengine tunawakaribisha pia. Kwanza kipindi hichi ambacho tumeanza kwa muda wa mwaka mmoja ndio huduma ambazo tunazitoa hapa kiwanjani. Nikija kuzungumza upande wa watumishi, tuna watumishi ambao ni kama wako 8. Wanne wa mamlaka ya ndege wa TAA na wanne idara za zimamoto na uokoaji. Hao ni permanent staff. Na watumishi wengine ni vibarua ambao wanatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za kufanya usafi, kuweka mazingira sawa, pamoja na madereva ambao tunaona ni temporary staff. Lakini pia maombi hayo tumeshawasilisha kwa uongozi kwa ajili ya kuweza kupata watumishi wengine kama upande wa uhasibu, ambapo kwa kipindi hichi tunatumia mhasibu wa Mwanza kuweza kufanya shughuli zetu za kifedha. Lakini tukiufupi labda nitaje facilities ambazo tunazo.
Ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato kama ilivyokuwa kwenye mradi ulianza 2016 na mpaka tunavyoongea kimsingi tumekamilisha kwa asilimia 95 na zaidi. Kazi kubwa kama ambavyo nimeeleza awali, kwanza ni ujenzi wa runway, na runway yetu ile njia ya kuruka, kutua na kuruka ndege ina urefu wa kilomita 3 ambayo kwa lugha ya design tunasema kwamba ina uwezo wa kuhudumia ndege zenye ukubwa mpaka Boeing 737 na ni daraja 4C.
4C. Kwa hiyo mtaona kwamba kwa upande wa runway ni runway kubwa inayojitosheleza, na hiyo ndio ilikuwa lot 1 ya huu mradi. Lakini lot 2 ikawa ni hili jengo la viongozi ambalo nalo kama ambavyo mnaliona limekamilika kabisa. Lakini awamu ya tatu ilikuwa ni ujenzi wa barabara ya kuingia kwenye kiwanja hiki cha Geita. Gharama ya mradi ni bilioni 58. Bilioni 58, na mpaka sasa hivi zimeshalipwa kiasi cha bilioni 47. Bilioni 58 ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani VAT.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.